Mpenzi mtazamaji, ni asubuhi njema ambayo Mungu Mwenyezi ametuwezesha tuweze kuona siku hii ya leo, na nachukua nafasi kukaribisha katika kipindi chetu cha Himizo la Siku. Na kabla tujaanza, hebu na tuombe. Mtakatifu Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa siku hii ya leo. Tunakushukuru kwa mtazamaji wetu mahali popote alipo na katika hali yake. Mungu Baba, tunaomba uzungumze nasi sote kama ilivyo kusudi lako, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Tunashukuru Mungu kwa asubuhi ya leo, na ningependa kukaribisha katika kipindi chetu cha Himizo la Siku, na leo tunaenda kuzungumzia kuhusu kesheni mkaombe. Kesheni mkaombe. Na tunasoma neno letu katika kitabu cha Marko fungu la 14 mstari ni 38, na Biblia inasema hivi: kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, ila mwili ni dhaifu. Ni wakati ambapo Yesu alikuwa katika bustani la Getsemani, na Yesu alikuwa na moyo mzito kwa sababu yale ambayo yalikuwa yanaenda kutokezea hapo mbele. Na kwa sababu hii Yesu alichukua wanafunzi wake akawaacha kando kidogo, akasonga mbele na akaanza kuomba. Aliporudi alipata wanafunzi wamelala. Na tena akaenda akaomba tena, akarudi tena akapata wamelala. Na mara ya tatu alipofanya hivyo aliwaambia basi wakeshe wakaombe wasije wakaingia nini? Majaribuni. Na mara mingi sisi kama Wakristo, watu wa Mungu, tunajikuta katika hali sambamba na ile ya wanafunzi wake Yesu. Tunajikuta katika majaribu ya kila aina. Tunajikuta katika changamoto za kila aina ambazo zinatukumba katika maisha. Na sababu kubwa ni kwa sababu hatukeshi na kuomba. Ndiposa Yesu aliwaambia wanafunzi wake wadumu wakuwe wakikesha na pia kuomba, ile tu wasije wasiingie katika majaribu, bali hata zaidi waweze kuishi maisha ya ushindi kutokana na kila aina ya changamoto zinazowakumba, na hata zaidi kutokana na vikwazo ambazo zinazowakumba katika maisha na majaribu ya shetani ambayo yataweza kutuzingira katika maisha yetu. Na tunaona baada ya hapa Yesu alipotoka katika mlima wa Mizaituni pamoja na wanafunzi wake, tunaona kwamba askari waliokuwa wameletwa wakamshika Yesu na wanafunzi wake wakamtoroka. Jambo kubwa ambalo tunaona wanafunzi walifanya, waliweza kumtoroka Yesu kwa sababu hawakuwa na ile ujasiri ya kustahimili yale ambayo yalikuwa yanaenda kutendeka. Katika siku hii wanafunzi wa Yesu walimtoroka, lakini baadaye wanafunzi wa Yesu waliweza kuwa watu ambao ni washindi, watu ambao ni wenye imani, watu ambao ni wakakamavu, kwa sababu walipata kujifunza kutokana na makosa yao katika maisha yanayowazingira. Hata baada ya Yesu kupaa na kuenda mbinguni, tunaona kwamba katika kitabu cha Matendo sura ya kwanza, Yesu anapoondoka aliwaambia wanafunzi wake wasubiri hadi watakapopokea Roho Mtakatifu aweze kuwasaidia katika yale majukumu ambayo Yesu anawaachia. Na jambo la kufurahisha ni kwamba tunaona wanafunzi wa Yesu wakiwemo na wakina mama walikaa wakidumu kule Yerusalemu katika siku 10 wakiomba Mungu aweze kuwapatia nguvu, wakiomba Mungu aweze kuwasaidia. Na hata zaidi walipokuwa wakiomba, walikuwa wakijioji mioyo yao, walikuwa wakijioji maisha yao na kuomba msamaha na kutubu kutokana na dhambi zao. Na kwa sababu hii waliweza kukua kitu kimoja wakiwa pamoja, na hata zaidi kusudi lao na nia zao iliweza kuwa ni moja, naye ilikuwa ni kumtukuza Mwenyezi Mungu. Na katika harakati hii ya wao kuomba, maombi yao yalipata kujibika, maombi yao yalisikika, na Mungu akaweza kuwanyeshea Roho Mtakatifu iliyoweza kuwasaidia wao kuhubiri Injili ulimwenguni mzima. Na hata tu sio katika kuhubiri Injili, lakini katika maisha ya yetu ya kila siku. Wapendwa watazamaji, ni heri sisi tuweze kuwa watu wakiomba, na zaidi ya kuomba tuweze kushirikiana pamoja ndugu kwa ndugu, tukeshe na tuombe, tudumu katika maombi ili tuweze kushinda majaribu yanayotukumba katika nyakati tunazoishi siku hizi. Na hata zaidi tunaweza jiuliza kukesha ni nini? Kukesha ni ile katika harakati ya kuweza kutaka kujua mapenzi na kusudi la Mungu ni gani. Tusome katika kitabu cha Ezekieli 33 mstari wa 7, na Biblia inasema hivi: basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli. Basi ulisikia neno hili kinywani mwangu, ukawape maonyo yangu.
Tunaona kwamba hapa Mungu ametuweza kutuelezea kwamba tuweze kuwa macho, tuweze katika ile harakati ya kukesha, ni ile harakati ya kusikiza neno la Mungu, kama jinsi ambavyo Mungu alivyomwambia Ezekieli kwamba amemweka kuwa mlinzi katika nyumba ya Israeli, na jukumu la Ezekieli ni kusikiza neno la Mungu na kuweza kuambia wana wa Israeli. Basi sisi kuweza kukesha ni ile katika hali ya kuweza kusikiza neno la Mungu, kutaka kuwa kila wakati, kutaka kusikiza na kujua mapenzi ya Mungu ni gani. Na tunaposikiza na kujua mapenzi ya Mungu ni gani, basi tutaweza kujiweka katika hali ambayo tuko tayari kukumbana na changamoto zinazotukumba katika maisha. Mara nyingi ni kwamba watu wa Mungu wanaangamia kwa sababu hawajui kusudi na mapenzi ya Mungu. Wanaangamia kwa sababu wamekataa kusikiza maonyo na maagizo ya Mungu. Lakini mpenzi mtazamaji, ni wakati mwema sisi kuweza kujua kwamba tunapokesha ni sisi tunatia bidii kutaka kujua Mungu anasema nini, kutaka kujua Mungu anazungumza na nini katika maisha yetu. Na hata zaidi tunaposoma katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 11, Biblia ya Mungu inasema kwamba neno lako nimelificha moyoni nisije nikatenda dhambi. Kwa hivyo tunaposikiza neno la Mungu, tunapoliweka neno la Mungu ndani ya moyo wetu, basi hata pia sisi inatuweka katika ile harakati ya kukesha, ya kuweza kujua mapenzi ya Mungu ni gani, na kuweza kujua ni mambo gani ambayo yataweza kutendeka katika maisha yetu. Na katika hali hii hatuwezi potea, hatuwezi angamia, tutakuwa tunatembea kwenye nuru. Na ndio kwa sababu katika kitabu hicho cha Zaburi 119 mstari wa 105 Biblia inasema kwamba neno lako ni taa ya maisha yangu, inaangaza kwenye njia nayopita. Kwa hivyo neno la Mungu tukiliweka moyoni mwetu, tunapolisikiza neno la Mungu litaweza kutusaidia tuweze kukaa kwenye nuru na kufukuza giza katika maisha yetu. Na tukiwa katika harakati hii, wapenzi wasikilizaji, tutaweza kukesha pasipo kulala usingizi katika safari hii ya maisha, na hatutaweza kutumbukia mahala pabaya kutokana na mitego ya shetani. Kila wakati, mpenzi mtazamaji, shetani anataka kukuandama, shetani anataka kukutafuta. Lakini wakati wowote utakapokaa katika Yesu, utakapokaa katika nuru yake Yesu, hautaweza kupotea, hautaweza kuangamia. Utabaki umedumu ukikesha katika Yesu. Na basi unapodumu na kukesha katika Yesu, ni vyema zaidi pia kudumu ukiwa unakesha na hata kuomba. Siku moja katika kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza, Yesu aliwaambia wanafunzi wake hadithi moja, na aliweza kuambia ili aweze kuwafundisha waweze kudumu katika maombi. Na katika siku hii Yesu aliwaambia kwamba kulikuwa na mama mmoja mjane, na huyu mama alikuwa anatafuta aweze kutendewa haki na hakimu mmoja, na kila siku alikuwa anaenda kwa huyu hakimu akibisha kwake akiomba msaada. Lakini kwa sababu huyu hakimu hakukuwa na mcha Mungu, kila siku alikuwa akifukuza huyu mama. Lakini tunaona kwamba huyu mama hakukufa moyo, alizidi kuendelea na kubisha na kila siku akitafuta haki kwenye huyu hakimu. Ikafika mahali huyu hakimu akawa amekufa moyo, akawa amechoka, kwa sababu kila siku anapojaribu kumfukuza huyu mama katika mbinu zote alizozitumia, bado huyu mama aliweza kurudi, aliweza kutafuta haki, hakukufa moyo, bali yeye alizidi kuendelea kutafuta usaidizi, kutafuta haki kutoka kwa huyu hakimu. Hadi mwishowe huyu hakimu ikafika mahali amekufa moyo, ikafika mahali amechoka, kwa sababu kila siku, kila mara huyu mama alikuwa akimtafuta, huyu mama alikuwa akitafuta usaidizi kutoka kwake. Hata mwishowe akasema, mimi simchi Mungu, lakini kwa sababu huyu mama amedumu akitafuta njia, akitafuta msaada, nitamtendea haki ili aweze kuniachilia, ili aweze kunipa nafasi. Na ndio sasa Yesu akaweza kusema, kutoa huu mfano ili hata pia sisi tuweze kudumu katika maombi. Na tunapodumu katika maombi ni sisi kuendelea kumtumaini Mwenyezi Mungu. Tunapodumu katika maombi, si ati kwamba Mungu hatusikizi, lakini ni sisi imani yetu inapata kuimarika, uhusiano wetu na Mungu unazidi kuwa thabiti, na hata zaidi Sisi kama watu wa Mungu tunazidi kukua kiimani na tunazidi kuwa tukimtumainia Yesu Kristo. Kwa hivyo si ati kwamba Mungu hataki kusikiza maombi yetu. Mungu yuko tayari kusikiza maombi yetu, lakini Mungu anataka sisi tuweze kuwa na uhusiano ulio mkamilifu pamoja naye. Na ndio kwa sababu angetaka sisi tuweze kukesha na tudumu katika maombi. Kwa sababu tunapokesha na kudumu katika maombi, hata zaidi tunakuwa kiroho, hata zaidi mahusiano yetu na Mungu yanazidi kuongezeka. Tunamfanya Yesu kuwa rafiki wetu. Na ndio kwa sababu Yesu akaambia wanafunzi wake waweze kudumu katika maombi. Na tunapodumu katika maombi, kuna mambo ambayo yanatendeka katika maisha yetu. Na tunaposoma katika kitabu cha Wafilipi fungu la 4 mstari ni wa 16, neno la Mungu linazidi kutuhimiza ili tuweze kufahamu kile ambacho kinatendeka katika maisha yetu tunapodumu katika maombi. Wafilipi fungu la 4 mstari wa 6, Biblia inasema hivi: msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na shukrani, haja zenu na zijulikane na Mungu. Kwa hivyo tunapodumu katika maombi hatujisumbui, lakini inatuleta karibu na Mungu. Na ndio kwa sababu Yesu anatuhakikishia katika neno hili, anasema tusijisumbue katika mambo mengine katika maisha yetu. Unakuta mara mingi sisi kama wanadamu tunahangaikia changamoto za maisha yetu, tunahangaikia shida zetu. Na ndio kwa sababu Yesu akiwa na wanafunzi wake katika kitabu cha Mathayo 6 aliwaambia kwamba msisumbukie maisha, mtakula nini, mtakunywa nini, kwa sababu katika maisha yetu Mungu hayafahamu. Na zaidi akatoa mfano wa ndege wa angani. Ndege wa angani siku inapoanza, wao wanaanza siku kwa kumwimbia Mungu sifa na kumtukuza. Hawajui mahali watakapokula, hawajui mahali chakula chao kitakapoweza kutokezea. Lakini Mungu huwajali, Mungu huwalisha, Mungu huwashughulikia hawa ndege wa angani. Na hakuna ndege yeyote anayekufa pasipo Mungu Mwenyezi kujua na kufahamu kuhusu huyo ndege. Na hata zaidi Yesu akauliza, ikiwa yeye anajali kuhusu hawa ndege, na zaidi si anajali zaidi kuhusu maisha yako, si anajali zaidi kuhusu maisha ya mwanadamu? Kwa sababu ikiwa Yesu alitoka mbinguni akaacha utajiri wote, akaacha mamlaka yote kule mbinguni ili aje humu ulimwenguni afe kwa niaba yetu sisi, basi hii kukuwa jambo la kawaida yeye kuweza kufanya hivyo. Ilikuwa ni jambo la kuonyesha upendo wake katika maisha yetu tunayoyaishi. Na upendo huu uliweza kudhihirika Yesu alipoangikwa msalabani. Na ndio kwa sababu Yesu anatuambia kwamba tusisumbukie maisha. Kwa sababu tukiwa na afya, tukiwa na mwili, tukiwa na uhai, ni jambo la muhimu kuliko mavazi, ni jambo la muhimu kuliko vyakula, ni jambo la muhimu kuliko hivi vitu vingi ambavyo huwa tunatafuta katika maisha yetu. Na Yesu akazidi kutuhimiza kwamba katika haya maisha tunayoyaishi ni vema kuweza kumtafuta, ni vema kuweza kuwa na uhusiano na yeye, kwa sababu tunapokuwa na uhusiano na yeye, basi chochote tunachotaka, chochote tunachokusudia kufanya katika maisha yetu, Mungu hututendea, Mungu hututimizia ili kuweza kudhihirisha upendo wake katika maisha yetu. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kumbuka Yesu anajali maisha yako, Yesu anajali hali yako. Ni vema kuweza kutafuta uso wa Mungu. Usisumbukie haya yanayotukumba katika maisha. Unaweza kuwa uko mgonjwa hospitalini, unaweza kuwa hauna school fees ya mtoto wako, unaweza kuwa hauna kodi ya kulipa, ama unajikuta katika hali ambayo wewe ni hohehahe. Lakini mpenzi mtazamaji, nataka kuhakikishia kwamba Mungu anakupenda, Mungu anakujali katika hiyo hali ambayo uko. Mungu anasema kwamba tusisumbukie jambo lolote, lakini kwa shukurani, kwa shukurani tuweze kuleta haja zetu na dua zetu mbele zake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kuweza kuwa hai, kuweza kuwa na afya njema, kwa sababu unaweza ona kwamba hali yako ni mbaya, lakini kuna mtu saizi ako katika hali mahututi hospitalini. Kuna mtu ambaye hali yake ni mbaya zaidi kuliko hali yako. Katika hali yoyote ambayo tupo, Mungu anatupenda na Mungu anatujali. Kwa hivyo katika hiyo hali ambayo iko, ukiwa na shukurani, leta haja zako mbele zake Mwenyezi Mungu. Ni vema kumshukuru Mungu, kwa maana unapomshukuru Mungu hata kama hali yako sio nzuri, Mungu huwa anatenda jambo.
Siku moja Paulo na Sila waliweza kuwekwa gerezani, mpenzi mtazamaji. Na katika hali hiyo yao waliwekwa jela kwa sababu ya kumfanyia Mungu kazi, ya kumtumikia Mungu kazi, sio kwa sababu ya makosa yao. Lakini katika hali hii hawakuona ni jambo la kusumbukia na kulalamika kwa sababu ya hali yao, lakini waliona ni nafasi njema ya kumtukuza Mungu, ni nafasi njema ya kumshukuru Mungu, kwa sababu hata ingawa wako jela, Mungu amewajalia uhai, Mungu amewajalia afya, Mungu amewajalia nguvu. Na waliona vema kumtukuza Mungu na kumshukuru Mungu. Na katika harakati hii ya kumwimbia na kumtukuza Mungu na kumshukuru, milango ya gereza iliweza kufunguka. Mpenzi mtazamaji, wakati mwingine unahitaji tu kushukuru Mungu katika hiyo hali yako. Unahitaji tu kumwambia Mungu asante katika hiyo hali yako. Kisha utaona Mungu akitenda miujiza na akifungua minyororo yote ya shetani ambayo imekufunga na kukusaidia na kukuweka huru. Na ndio kwa sababu, mpenzi mtazamaji, neno la Mungu linatuambia katika kitabu cha Wakolosai fungu ni la 4 mstari ni wa 2, na Biblia inasema hivi: dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukurani. Neno la Mungu hatimaye linatuambia kwamba tudumu katika kukesha na kuomba, na hata pia kumshukuru nani? Mwenyezi Mungu. Haijalishi hali yetu ni gani, Mungu anatupenda, Mungu anakupenda. Kila anachotuambia kwamba tusikome kuomba, tusikome kushukuru, tusikome kumtukuza Mungu katika ile hali yoyote ambayo tuko, na tusikome kukesha na kuomba, kwa sababu tutakapodumu katika maombi, miujiza na milango yote ambayo imefungwa itafunguliwa. Mungu ataweza kutusaidia katika hiyo hali ambayo tuko. Mpenzi mtazamaji, siku ya leo inapoanza, unapojihusisha katika shughuli zetu, kuwa na moyo wa shukrani, na katika siku nzima uwe mtu wa kuomba. Usikome kuomba kwa sababu ya changamoto zako, usikufe moyo, kwa sababu Yesu anakupenda, Yesu anakujali. Na unapodumu katika maombi, maombi yako yatajibiwa, milango yote itafunguliwa, na Yesu atakuweka huru, na Yesu atakusaidia. Ningetaka kuchukua nafasi hii tuweze kuomba pamoja na wewe. Unaweza kuwa unaona kwamba kuna milango ambayo imefungwa, unaweza kuwa unaona kwamba kuna vikwazo vingi katika maisha yako, lakini tusikose kukesha na kudumu katika maombi, kwa sababu Kristo ametuahidi kwamba atasikia na kutusaidia. Hebu na tuombe. Mtakatifu Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa mtazamaji wetu. Tunaomba uweze kumbariki, uweze kumuhifadhi, uweze kumtunza. Tunaomba umsaidie asikufe moyo, bali aweze kudumu katika kukesha na kuomba, ili tusije tukaingia katika majaribu ya shetani na mitego yake, bali tunaomba utupe ushindi, ushindi huo upatikanao katika Yesu Kristo. Kwani haya yote tunaomba uwe na kila mmoja wetu katika siku hii ya leo, na tupate kufurahia mibaraka yako. Katika jina lake Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Tunashukuru sana na Mungu akubariki, uwe na heri katika siku ya leo. Amina.